Onekani la kishetani. Mfano, kipindi hiki dunia nzima kuna taharuki, ni taharuki. Taharuki hii, okay, wengi wanasema ni hukumu ya Mungu. Anasema ni hukumu ya Mungu, sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwenye Biblia, kipindi Mungu alipokuwa anaachia hukumu, alikuwa na sababu fulani. Sasa kama ni hukumu ya Mungu, maana yake kuna sababu. Na kuna mambo mengine ambayo sio hukumu ya Mungu, ila yanaruhusiwa na Mungu. Mfano, Ayubu haikuwa hukumu ya Mungu, lakini yaliruhusiwa na Mungu yaliyofanyika juu yake. Sasa vipindi kama hivi au vipindi kama hivi mtu anapitia maisha yake, dunia yake binafsi, dunia yake binafsi, anahitaji au tunahitaji awe na nguvu fulani au awe na mahali fulani, awe na mtazamo fulani utakaofanya yale yanayomzunguka, Kiingereza anasema yasimu overwhelm, yasimugarigishe au yasimushinde. Hivyo katika safari ya kila mmoja inategemeana ni nani unamwangalia na ni kitu gani unachokitegemea na kile kitu kinakufanya nini. Nataka nisome Biblia. Kuna neno ambalo leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa 4, Jumapili ya mwisho. Nataka nisome neno moja la sijui itakuwa ni la faraja vyovyote, lakini alafu tuone Mungu atafanya nini. Hesabu 21. Hesabu 21. Hesabu 21. Hesabu 21 kuanzia ya mstari wa 4 mpaka wa 9. Kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 9. Waisraeli wakasafiri kutoka mlima Hori kupitia njia inayoelekea bahari ya Shamu kuizunguka Edom, lakini watu wakakosa.
Mwangalie Kristo.
Watu wakakosa uvumilivu njiani. Watu wakakosa uvumilivu njiani. Watu wakakosa uvumilivu njiani. Watu wakakosa uvumilivu njiani. Kulikuwepo sababu zilizokuwa zinawafanya wakose uvumilivu njiani. Kulikuwepo vitu vinavyowafanya wakose uvumilivu njiani. Watu wakakosa uvumilivu njiani. Watu wakakosa uvumilivu njiani. Mstari wa 5, wakamnung'unikia Mungu na Musa wakisema, kwa nini umetupandisha kutoka Misri ili tufe jangwani? Hakuna mkate, hakuna maji, nasi tunachukia sana chakula hiki dunia duni. Kwa kusema duni, manake walilinganisha na walikokuwa wametoka. Sema kule ilikuwa hivi, sasa huku ni hivi. Hivyo wakamwinukia Mungu na Musa. Mstari wa 6, ndipo Bwana akapeleka nyoka kwenye sumu, wenye sumu katikati yao, wakawaua watu, nao Waisraeli wengi wakafa. Watu wakamjilia Musa na kusema, tumetenda dhambi wakati tuliponena dhidi ya Bwana na dhidi yako.
Muombe Bwana ili atuondolee hawa nyoka. Hivyo Musa akawaombea hao watu. Mstari wa 8, Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti. Tengeneza nyoka wa shaba ili niwaletee suluhisho au tumaini. Tengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Kisha wakati mtu yoyote alipoumwa na nyoka, naye akamtazama yule nyoka wa shaba, aliishi. Mtu yoyote atakayeumwa, atakayeng'atwa na nyoka, akitazama yule nyoka wa shaba ataishi. Mtu yoyote atakayeumwa, atakayeathirika, atakayedhurika, atakayeng'atwa, akiangalia ule nyoka ataishi. Manake ni kwamba yale ambayo yangempata baada ya nyoka kumung'ata angepona kwalo. Unaweza ukawa huko katika hali ya kukata tamaa, ya kukosa matumaini kabisa kwa lolote lile ambalo limekuzonga. Wana Waisraeli kwa hapa wana Waisraeli walimkosea Mungu. Lakini unajua kwamba kuna saa zingine vitu vingine vinatokea hujamkosea Mungu, unajua eh? Hujamkosea Mungu. Vinatokea. Vinatokea ambao hujamkosea Mungu, kama ilivyokuwa Ayubu, walikuwa wanavuniana, wanatambiana Mungu na adui. Mmemwona mtumishi wangu, wanatambiana. Saa zingine inaweza kuwa tu ni darasa tu Mungu kaliruhusu ili akufunze kitu fulani au apruni kitu fulani au akate tawi fulani linalosababisha uharibifu ndani ya maisha yako. Unaweza ukawa na mambo fulani ambayo yameng'ata kweli, yaani mambo ambayo hakuna tumaini kabisa. Leo na neno moja hapa, Mungu akasema atakaye angalia, atakaye mtazama yule nyoka, atakaye mtazama, atakaye mtazama, atakaye mtazama ataishi, atapona, atapata suluhisho ya yale ambayo yamempata. Unatazama nini? Where is your look? Tazamo lako liko wapi? Unatazama nini saa hizi katika yale ambayo yamekuzonga? Unajua Ukristo ukifikia kiwango cha kuishi kwa kuvumilia, ujue kunaweza kukatokea shida. Yaani unasema tu niongelee vizuri, labda sijatumia neno la kuvumilia kwa sababu inabidi uvumilivu ni sehemu ya, yaani kuishi pale ambapo akasema labda kujishikiliza shikiliza tu kipindi ambacho naona kuna kitu kinaweza kikakutoa pale, au hauna tumaini ya kwamba ninaweza nikatoka hapa kwenda hapa. Ni giza gani limekufunika? Najua umeokoka, nanena kwa lugha, naimba, lakini katika yale binafsi ni giza gani limefunika kiasi cha kwamba unaona hapa sasa mwisho. Ilipotokea wana wa Israeli walipomkosea Mungu na Musa, Mungu akaghadhibika, akapeleka nyoka wa sumu. Wale nyoka wakaanza kuwang'ata, na Biblia inasema walikufa Waisraeli wengi tu. Walipokuwa naona wanaendelea kufa, hauwezi ukatoka katika lile linalokusonga kama hauwezi ukatambua lina tatizo. Wana wa Israeli wakawa wanakufa, Walipokuwa namuongelea Mungu hawakuwa shida, lakini alipopeleka nyoka wakawa wanakufa. Akafa wa kwanza, pengine wakasema kwamba sijui alikuwa anaumwa minyoka nini sijui ni nini, Akafa wapi? Lakini walipoendelea kufa wengi, inabidi wajikusanye wamwendee Musa. There is always a solution within the perimeters of whatever you are passing through. Kuna suluhisho au tumaini ndani ya kile kile unachokipitia. Narudia tena. Mara nyingi watu unaweza ukawa unatafuta nje, na yenyewe hiyo ni kanuni, lakini ni nzuri sana kuanzia kutafuta suluhisho ndani ya kile kile unachokipitia. Unapitia jambo fulani au ugonjwa fulani, unaanza kutafuta usuluhisho. Hivi ugonjwa naweza nikatokaje? Hata kabla hujaanza kutafuta nje. Kitendo cha mtu kutoka nyumbani kwenda hospitalini maana yake ni kwamba ametafakari, ameona apeleke ugonjwa wake hospitali. Sasa naongea nini leo? Unaangalia nini? What do you look at? Ni nini unachotazama katika yale ya kuzonga? Unajua, hakuna haja ya kujilaumu na kulaumu watu kwa sababu unajipotezea muda. Nimeongea matatu: kulaumu, kujilaumu, kulaumu watu. Hakuna haja. Biblia inasema kwa kila anachokipitia mwanadamu, Mungu, ninatoa paraphrase, yani tafsiri yangu, kwa kila anachopitia mwanadamu au kwa kila jaribu, tumie neno hilo, kuna mlango wa kutokea ambao sio mwanadamu aliyoweka, ila ni Mungu ameweka. Maanake ni kwamba lolote ambalo analipitia mtu, suluhisho liko pale pale ndani ya kile kile anachopitia. Unajua, in fact ndio Mungu anavyofanyaga. Anasema miongoni mwao. Mungu anapotaka kuponya familia, anaamua kumuokoa mtu mmoja, kwa sababu hutumia miongoni mwao, hutumia watu wa ndani huko huko. Musa, Biblia anasema, nisome tena, naye akatazama yule nyoka wa shaba aliishi. Yoyote aliyeng'atwa akatazama. Sasa my question, swali ni kwamba unatazama nini katikati ya yale yanayokuzunguka? Labda niulize swali ya kwamba where is your look? Kutazama kwako kuko wapi? Ukimtazama mwanadamu naye ni mwanadamu. Kwanza Biblia inasema kwamba na alaniwe amtegemeaye, au nitumie neno nalotumia saizi, amtazamaye mwanadamu kwa yale anayoyataka. Ni jambo gani? Au ni wana wa Israeli Mungu akaleta suluhisho. Kwa maana ni kwamba kwa yale ambayo unaweza kuwa unayapitia, anayeweza kuleta suluhisho ni Mungu mwenyewe. Lakini inategemea na unatazama. Ndio katikati, unajua katikati ya giza duniani Mungu akatafuta suluhisho huku duniani. Kwa nini Mungu Yesu Kristo asingekufa kiroho kiroho huko huko? Inabidi apeleke suluhisho katikati ya giza. Mungu alipotaka kupindua wakina Babeli kule kipindi cha Shadrach, Meshach na Abednego, ni ndani huko huko. Hivyo lile unalolipitia, lile ambalo mataifa sio yapitia, suluhisho liko ndani humo humo, na suluhisho ni Kristo Yesu. Sema amen. Naongelea kuhusu yote vile, lakini what are you looking at? Naongelea kuhusu tumaini lako liko wapi? Tumaini likiwa limekata kabisa matumaini kwa jambo lolote.
Kata matumaini na wewe mwenyewe, kata tumaini kwa yale ambayo ulikuwa unatarajia kwamba saa hizi ungekuwa uko hapa. Kimtazamo mfano, au labda kimaendeleo, au labda kivyovyote kimasomo, lakini hauko pale. Hivyo tumaini limekatizwa. Ulikuwa unatarajia kwamba saa hizi ningekuwa ni kijana mfano, kwamba saa hizi ningekuwa nimeoa au binti nimeolewa, ningekuwa nimejenga, nimefanya, lakini hakuna kilichotokea. Tumaini linaanza kupungua. Lakini katikati ya hiyo lile unalopitia, Mungu kama ni ujenzi, unajua inabidi atajitokeza Yesu kama mjenzi. Katikati ya yale unapitia, kama ni magonjwa, inabidi ainuliwe kama mponyaji. Kama ni Mungu ambaye ndiyo chanzo cha fedha na dhahabu na utajiri wote, lazima ainuke kama chanzo cha utajiri. Sasa swali langu ni kwamba unatazama nini? Yawe ni makubwa ni madogo. Where is your look? Inaweza ikawa grammatically ikawa wrong, yani Kiingereza ikawa wrong, where is your look? Yani mtazamo wako uko wapi? Lakini prophetically sisi tunaenda tu. Najua mko mbalimbali, haitakiwi mfanyie mwenzako mvua. Mwambie mwenzako mtazamo wako uko wapi? Not mtazamo. Sio mtazamo. Where is your look? Unajua? Sasa Mungu akamwambia weka ili nyoka wa shaba. Weka nyoka wa shaba. Alafu Mungu akaweka atakaye mtazama. Maana mtu aking'atwa, sharti ilikuwa ni kutazama. Amen. Nimesema ninataka tu tuongee kidogo leo siku ya mwisho. Tutiane moyo kwa sababu watu wengi sana matumaini, hata matumaini ya kwamba wataenda mbinguni yamekatiwa mbali. Kwa sababu ya vinyamkera wamepigana navyo, vimezaliwa tu. Wanaua 7, vimezaliwa 12 vingine. Wanavifuta kwa damu ya Yesu Kristo kama tule tumbu. Unajua hizi dawa za mbu saa zingine mbu unaweza ukapiga piga alafu tutadondoka, alafu baadaye tukafufuka. Tumedondoka sasa. Saa zingine nikupea tumawaza, tukidondoka tulianza kutufuatilia, tumedondoka alafu natukanyaga. Utakuwa unatumaliza, lakini tunafufukaga tule. Unaweza kusema kwamba mbona nilipiga boom. Tukienda we katakuwa kama kamekufa we. Alafu unashangaa saa 12 unaanza kusikia kitu mbona nilipiga tu. Naona haijawahi watokea hapa. Naongea na malaika. Kametoka wapi nilipiga? Kumbe kalidondoka alafu kanafufuka. Umepigana na umeangusha ukuta. Nafikiri kama vile alafu umefikia mahali ambapo sasa unaona kama vile maombi unayarudia rudia. Sio kwamba Mungu hakujafanya. Unachohitaji tu ni kuinua, kuwa na renewed hope, tumaini jipya, ili upate nguvu mpya. Na ukipata nguvu mpya utaanza kuwa na mtazamo mpya. Ujue wana wa Israeli mpaka wanakufa walikuwa wanaona kawaida, lakini walipoendelea kufa ukaja mtazamo mpya. Hebu tuende kwa Musa alete suluhisho. Suluhisho iko ndani ya kile unachokipitia saizi. Sema amen. Unajua Mungu Yesu ni omnipresent, yuko mahali pote wakati wote. Kwa taarifa yako ni kwamba hakuna jambo lolote ambalo limekuzunguka unalolipitia saizi ambalo ana data yake, ana taarifa zake. Anajua namna lilivyoanza, namna lilivyo na namna linavyochelewa na nani anachelewesha, pengine ni wewe mwenyewe. Sasa kuna hope, kuna tumaini. Mwambie mwenzako kuna tumaini. Kuna tumaini. Ndio maana tunahitaji katikati ya haya yanayoendelea pamoja na uchache wetu, wale unaokutana nao lazima waambie kuna tumaini katikati ya COVID, kuna tumaini katika magonjwa. Sasa waliookoka tukiongea lugha ile ile na watu ambao hawajaokoka, tutakuwa tumeanguka kuliko alivyoanguka shetani. Mungu, maana ya chumvi ni nini?
Chumvi huleta ladha mahali ambapo hapana nini? Ladha. Sasa hivi hakuna ladha duniani. Mambo hayaendi kama yalivyo. Lazima tuongee maneno yaliyojaa chumvi. Watu wanasema haiwezekani, tunasema itawezekana tu. Watu wanasema hawezi akapona mtu, tunasema Mungu ndiye mponyaji. Watu wanasema hakuna matumaini, nasema kuna matumaini, sio kwangu, sio kwa babako, sio kwa mchungaji wako, sio kwa rais wako, kwa Mungu. Kwa Mungu. Naomba kidogo, naanza kutumia nguvu, mwanzoni ilikuwa kidogo. Tumaini liko kwake. Sasa kama tunaongea wote kama ilivyo, unajua sasa hivi upepo unaenda hivi, wote tukienda upepo huo ujue tutakuwa tumepotea. Kumbuka Musa alipopeleka wapelelezi 12, 10 walikuwa na upepo mbaya. Ulikuwa ni mpepo mzuri mwanzoni, tulikoenda ni kuzuri, kumejaa asali na nini vyote, wakasema hakika ni nchi nzuri, ni taarifa nzuri, lakini kuna mijitu machoni petu, machoni pao tunaonekana kama panzi. Walienda kuwauliza kwamba hivi tunaonekanaje? Hofu. Hivyo matumaini au ule msukumo au agano au ahadi ya kiagano ambalo Mungu alilitoa kwa baba zao likapotea, ya kwamba hatuwezi tukaingia humo, wale vizitu lakini wawili wakawa na mtazamo tofauti. Ni kweli wakakubaliana na yote, ni kweli nimeng'atwa, lakini nitatazama nyoka wa shaba. Kusema kwamba sijang'atwa hapa. Imani sio kwamba haikuruhusu kutambua unachokipitia, ya kwamba hapa kwa kweli nimeanguka. Hauwezi ukainuka kama hujatambua umeanguka. Utakuwaje na imani ya uponyaji? Unajua ni mgonjwa, alafu eti kwa imani sio mgonjwa, kwa imani sio mgonjwa. Utaunganikaje na mponyaji? Haiwezekani. Unajua kwa imani sio mgonjwa. Mimi kwa imani sio mgonjwa. Mtu anaporomoka kwa imani sio mgonjwa. Ila naumwa, ila sasa kuna suluhisho. Nachochea imani. Sasa what am I saying? Tumaini liko wapi? Wakarudi wale wakachafua hali ya hewa. Biblia inasema kwenye kambi la wana wa Israeli kulikuwa hofu kuu. Na Mungu akaapa hiki kizazi hakitaingia. Angapi wananielewa? Hiki kizazi hakitaingia. Wakaingia wawili tu, Caleb na Joshua. Inabidi Mungu a phase out, awazungushe zungushe we wa expire, wafe njiani huko, ili kizazi ambacho kinaenda na mtazamo wake na fikira zake, kinawaza anavyowaza, kinatembea pale anapotaka kitembee, kinasema anapotaka aseme. Tumaini lako liko wapi? Kidogo tu umepitia mashine, vitu vidogo tu, hamna tumaini. Nilikuwa naweka nzege. Mwenzako mwambie tumaini lako liko wapi? Yaani jamani, wow. Alipoangalia akaishi. Maana yake ni kwamba ukimwangalia Kristo, unajua katika mambo yote, katika kila kitu, iwe ni utajirisho, uwe utajirisho wa kifedha, wa kiakili, wa kinini, Christ has to be the center. Lazima yeye ndiye awe kiini cha yote unayoyafanya. Lakini nikiwa kipofu kwa Kristo, sioni mawimbi yakitokea. Saa zingine unajua kwamba saa zingine tunapoteza muda ambao sio mbaya, lakini tunapoteza muda kwanza kujitoka kwenye mawimbi wakati mtuliza mawimbi ametulia. Tumechoka. Unajua ujuzi nao ni mzuri, lakini na wengine ni mbaya. Saa zingine ujuzi ni mzuri na wakati huo una shida. Unajua?
Amelala Yesu, alafu katokea mawimbi, alafu mvua. Wakajaribu kufanya ujuzi wao wa fishermen, wa kiuvuvi, ukashindikana kabisa, mpaka waliposema hey Yesu, tena kwa kulalamika, hey Yesu. Manake ni kwamba utaruhusu sisi tufe tu, wewe umelala. Malalamishi kabisa. Yesu yuko ndani yako. Alafu matumaini yote umekata, acha na Mungu kwa neema yake naongea na wewe. Wewe binafsi kama ulivyokaa mbali mbali na wewe, ni wewe peke yako. Usianze kumwangalia mke wako kama uko na mke wako au na mume wako au watoto wako au ndugu wewe yani. Unajua Yesu Kristo yuko ndani yako. Ndio maana nasema kwamba lile unalolipitia suluhisho liko pale pale. Kwa sababu lile unalopitia manake na Yesu Kristo naye analipitia, yani uko naye, si uko ndani yake. Uko ndani yake. Na yeye yuko ndani yako. Au anasema ninapita hili bonde alafu Yesu yuko mlimani kule. Where is your look? Okay, tusome tena alafu tutaenda vizuri. Niweke nzege kidogo. Zaburi Ayubu 11:18. Ayubu 11:18. Jesus the hope. Yesu tumaini. Where is your look? Mimi imezidi sana, nimepitia sana. Tumaini langu sijui liko, nimepoteza kabisa. Sijui kama itakuwa, sijui kama nitainuka tena, sijui kama nitafanikiwa hii biashara. Yani nilikuwa nimeweka nguruwe wangu, lakini kipindi hiki bwana wamekufa wote. Yani sijui itakuwaje. Inahitaji uunganike tena na Mungu. Kipindi hiki cha ugonjwa, sijui kulikuwa kupita pita ugonjwa mwezi wa kwanza, iwe mambo ya nguruwe. Kuna mmoja akanipigia simu akaniandikia, aliandika kwenye WhatsApp, ana machozi, vile vimonji vya machozi mengi yale kama vile yanatiririka. Yaani machozi yale sijawahi yaona. Yaani ni mengi yanatiririka. Ameandika, anasema kulikoni? Akasema nilikuwa na nguruwe 80. 80. 80. Wote hapa ninapokuandikia wote ni mizoga. Sijui nitaanzia wapi, nitafanya nini. Ninaangalia pesa nilizoingiza mule, na nilikuwa naangalia na pesa nitakayoipata, nilitaka nifanye hivi, matumaini yakakata kabisa. Nikasema tu ya kwamba aliyekufanikisha kakupa hiyo hela, ameona huyo ndio uanze naye tena, huyo ndio uanze naye tena, huyo ndio uanze naye tena. Sema amen. Huyo ndio uanze naye tena. Ukianza ukamwacha itapigwa tena. Huyo ndio uanze naye tena. 11:18. Biblia inasema utakuwa salama kwa kuwa lipo tumaini. Utatazama kando yako na kupumzika kwa salama. Utakuwa salama kwa kuwa lipo tumaini. Kwa kila anachokipitia mwanadamu kuna tumaini. Sema kuna tumaini. Sasa kama kuna mambo ambayo tunayapitia, alafu tumaini likawa limefifia, linaonekana kama limepotekana. Kwa kila unachokipitia kuna tumaini. Labda niamue kutounganika na tumaini, kwa sababu kwa kila unachokipitia inaweza ikawa ni mambo ya rohoni, mambo ya kifedha, mambo ya biashara, ya familia, ya ndoa, ya watoto, ya maendeleo ya baadaye. Kwa kila unachokipitia there is hope. Kuna tumaini. Kuna tumaini. So tunamaliza huu mwezi, miezi minne ya mwaka huu. Life. Mwaka wa life. Asante Maeda, umeitikia peke yako. Amina. Kuna tumaini la kuishi. Kuna tumaini la kuishi. Ngoja hiyo Ayubu nisome na kwa Kiingereza one vile imesema hapo kidogo. And you shall be secure because there is hope. You shall be secure because utakuwa salama kwa kuwa lipo tumaini. Utakuwa salama kwa kuwa lipo tumaini. Nami naliachilia hili neno katika maisha yako. Katika yote unayoyapitia, utakuwa salama kwa sababu lipo tumaini. Utakuwa salama katika yote unayoyapitia. Yawe ni, unajua giza ina stage. Giza ya saa 12 ni tofauti ya saa 2. Giza ya saa 2 ni tofauti ya saa 4. Ya saa 4 ni tofauti ya saa 6. Ya saa 6 ni tofauti ya saa 8. Sasa katika stage yako yoyote ya giza, utakuwa salama. Na katika jina la Yesu Kristo, katika lile linaloendelea duniani na katika taifa na yote yanayotuzunguka, pamoja na ugonjwa huo na magonjwa mengi na mengi na adha. Kuna una taarifa ya kwamba kuna wengine hawajali hata kujali kuhusu corona. Anahangaika, ana njaa. Ha? Ana njaa sema, unaniambia mambo ya corona, mimi sina chakula. Ana njaa. Sasa pamoja na yote yale ya corona, kuna wengine ambao yani ni njaa hasa. Hasa. Sasa huyu mtu kweli ambaye ana njaa, alafu kimpata hata virus ya corona, si ndio naondoka haraka? Machungwa sasa hivi kule Soweto ni mengi sana. Machungwa yana virutubisho vya kinga. Au wataalamu eti. Angalau kuwa na dozi ya kula machungwa matatu kila siku kuliko kuweka miogo kwenye mapochi na minini nini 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 na mfukoni. Angalau tu chungwa unalikamua tu mwa, mwa. Itakuwa ni kinga. Utakuwa salama katikati ya mahangaiko yote kuanzia leo, na Mungu akakuinue kwa kiwango lakini hapa unahitaji uamue. Mungu ameleta suluhisho katikati ya wana wa Israeli, lakini hakuwa na walazimisha kutazama. Mungu analeta suluhisho katikati ya wakazi wa jiji la Mbeya, hata wa Tanzania, lakini atakayeamua kuangalia msalaba ni kila mmoja kivyake. Sema amen. Unajua, ndio maana pale unaweza kufikiri Mungu hajali kwa namna vile. Anataka watu waishi na amani, anataka watu waishi na amani, alafu anaruhusu jambo fulani linaloweza kama vile likatikisa amani, ni kama vile hayupo, alafu analeta tena suluhisho, alafu hawalazimishi kutoka kwenye kitu kilichowasababisha wasiwe na amani. Anataka waamue wenyewe. Bila maamuzi haujaamuliwa. Bila maamuzi kila alichokifanya Mungu hakina maana. Maana yake ni kwamba hawa wana wa Israeli wameng'atwa, anajikunakuna ameng'atwa. Kama hataamua kuinua kichwa na kuangalia nyoka, kufa atakufa tu. Kufa tu, ataondoka tu. Ndipo pale sasa tunaangalia namna vile Mungu anavyofanya kwa wanadamu. Kuna upande wake na kuna upande wa mwanadamu. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu analifanya lote mia kwa mia. Jambo kimsingi kashafanya uponyaji wote mia kwa mia. Lakini itachukua mtu atakayeunganika na kile Mungu amefanya ili afanye au kuweka imani kwenye matendo. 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 Sasa what am I saying? Yesu Kristo ni tumaini mahali pasipo na tumaini. Unajua. Inua macho yako kidogo. Mwangalie Yesu huyo hapo aliyefufuka. Ujue leo ni siku ya 14 tangu anazunguka mitaa ya Mbeya. Inua macho yako. Hivyo utakuwa salama. Mwambie mwenzako utakuwa salama na familia yako, kwa kuwa lipo tumaini.
Kwa kuwa lipo kibiashara utakuwa salama, kimaendeleo utakuwa salama, kimasomo utakuwa salama. Najua wanafunzi wa vyuo wa nini wengi, unajua wamekuwa disturbed. Kuna wengine jana wameniandikia, wanachukua chukua wa zamani hapo wanamaliza mambo ya udaktari si Muhimbili huko. Sasa wengine wanatumia neno moja, we are stressed. Yaani ile stress yani. Yaani wengine tulikuwa tunataka kumaliza. Unajua alikuwa na mtu anajiandaa, amechoka, amesoma. Sasa Mungu tu aepushie, kwa sababu inavyoelekea unaweza ukashangaa mwaka mmoja ukafa. Aliyekuwa form 4 anabaki hapo hapo form 4. Sana sana ataongezeka tu kitambi. Aliyekuwa form 5 atabaki hapo hapo. Form 6 hapo hapo. Aliyekuwa mwaka wa kwanza chuoni anabaki hapo hapo. Sitoi unabii, nafikiria tu. Mwambie mwenzako utakuwa salama. Wanafunzi wa shule, ndio maana wazazi kama kuna kipindi mnawalaumu sana walimu. Sasa Mungu amewapa mtihani ya namna ya kusimama na watoto sasa shuleni, kwa sababu ni kipindi cha namna ya kukaa na watoto kuwafundisha. Hey, mwalimu wako afanye nini? Haya, zamu yako. Zamu yako. Kwanza tu itokee tu serikali sasa kama haya mtihani sasa tulifikiri tutaahirisha, lakini tunajua kipindi chote cha kukaa nyumbani walikuwa wanasoma. Mtihani Jumatatu. Itakuwa nzuri. Amen. Ndio maana niliwaita form 1 mpaka form 6 hapa. Nikatoa masaa yangu matatu. Nikawafundisha namna ya kusoma, kwa sababu nimekaa na wanafunzi, nimegundua wanafunzi wengi hawajui namna ya kuandaa ratiba. Hawajui kabisa. Jumatatu asubuhi saa 4 mpaka saa 6 physics. Saa 9 mpaka saa 11 masaa mawili hayo biology. Tayari hivyo ndio amemaliza masaa 4 kwa siku. Alafu masaa 20 anafanya nini? Niliwaita watoto wenu hapa, nikaongea nao na nikawaambia, nikawafundisha namna ya kuandaa ya masaa 4 na mniletee. Kuna wengine mpaka wananiangalia hapa wanajua wenye hawajaleta. Shauri yako nilikuwa nakusaidia kusaidia tu. Kwa sababu huwezi ukajua nilikuwa nakusaidia. Alafu tukafungua vitabu vimeshaanza kukuazimishwa pale. Nikasema saa zingine unaweza kuazima vitabu alafu hujui namna ya kusoma. Masaa 4 kwa siku. Kama anasoma masaa 4 kwa siku, kwa wiki mara 7, 4 mara 7 ni ngapi? 28. Alafu wiki na masaa mangapi? 160 na ngapi? 68. Maana yake masaa yote hayo anafanya nini? So Mungu awabariki wale ambao mliandika. Mlikuwa wengi sana hapa, mlikuwa karibu zaidi ya 50 hapa, lakini walioleta hawafiki 10. Mungu aliwaambia waangalie, watazame. Utakuwa salama. Lakini ukitazama Hebu tusome Zaburi 140. Wangapi wanainuka? Kwa sababu bado naweka nzee. Wangapi wanainuka ninapoendelea kusema? Tumaini lipo. Mgeuke mwenzako mwambie tumaini lipo. Utakuwa salama kwa sababu tumaini lipo. Kama wewe ulishaambiwa kwamba una ugonjwa uponyeki, alo tuingie kwa kiwango kingine, tumaini lipo. Unaogopa ya kwamba sijui itakuwaje nikienda hospitali, tumaini lipo. Usiruhusu hofu. La sivyo tukiruhusu hofu hakuna atakayemkaribia mwenzake duniani hii kwa sasa hivi. Nawaambieni, tukiruhusu hofu hakuna kabisa. Mwisho wa siku hata hii mita ya, yani mita mbili hii itakuja hata kwa mume na mke. Unashangaa tu mita mbili, mita mbili katikati, tunaweka we kule kule. Hofu.
145. Utakuwa salama kwa sababu tumaini lipo. Maraba shakanda masa. Mstari wa 15, macho yao wote yanakutazama wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Nzuri tu kaisome tu yote, lakini imenona kwa muda. Bwana huwategemeza wote waangukao na kuwainua wote waliolemewa na mizigo yao. Macho, mstari wa 14 na 15, macho yao yote yanakutazama wewe. Bwana huwategemeza wote waangukao. Waangukao. Hakuna mtu ambaye kwa namna moja anaweza akateleza kifedha, kimtazamo, kiimani, lakini wategemeza au wamtazamao. Sema kuanzia leo ninamtazama Yesu. Haina maana ya kwamba usifanye kitu constructive. No, haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba mupe nafasi yake na wewe endelea na nafasi yako, lakini usi overlook, usipuuze nafasi yake, kwa sababu wale aliyepuuza kumtazama nyoka yule wa shaba alikufa hakika, akuishi, lakini aliyemtazama aliishi. Na utakapoinuka kuanzia leo, aha, biashara yako ikaishi, maisha yako yakainuke na familia yako, maana kuna usalama kwa sababu tumaini lipo. Na tumaini alipo ndani ya watu, tumaini aliko kwenye mabenki, tumaini liko ndani ya kile unachokipitia ambalo ni Yesu mwenyewe. Unajua Yesu Kristo Bwana, kitu kimoja ambacho anafurahishaga Mungu, yaani ni muhudhuriaji wa matukio yote duniani. Natumia neno hilo. Narudia tena. Mungu Bwana ni muhudhuriaji wa matukio yote duniani, yawe mazuri yawe mabaya, yupo. Ila anaonekana tu pale ambapo anatambuliwa. Kama kuna dhoruba, yupo, anaangalia, anasubiri atakayetambua ya kwamba upo ili anyamazishe dhoruba. Ndio maana yake hiyo. Kama ni adha, kama ni magonjwa, kama ni uhitaji, yupo. Anataka tu atambuliwe. Sakumarahaka ambisika, anataka atambuliwe ya kuwa yupo. Unajua kwamba pamoja na maombi mengi unaweza tukayaomba, lakini kama sijamu Baba yetu uliye mbinguni. Nisome alafu tuendelee. Bwana huwategemeza wote waangukao na kuwainua wote waliolemewa na mizigo. Waliolemewa na mizigo. Ujue wana wa Israeli walipoanza kulalamika kule tulikosoma Hesabu, Biblia inasema kwamba walichoka na njia. Njia mojawapo yaweza kuwa ni mizigo, bwana jua. Alafu hapa sasa Biblia inasema Daudi akasema hivi, Mungu wategemeza wote waangukao na kuwainua wote waliolemewa na mizigo, na kuwainua waliolemewa na mizigo. Waliolemewa na mizigo, mizigo. Mizigo ikiwa mizito sana unaweza ukakosa tumaini la kufika Iringa. Lakini Mungu anasema ninawategemeza na kuwainua. Mungu akakuinue season kama hizi. Mungu akakuinue na kukutegemeza. Unachohitaji tu ni kulifocus. Waibrania anasema they drifted away, walitoka. Unajua kudrift ni mtu anakuja vizuri tu na imani yake, lakini akatoka tu kidogo, akachepuka tu kidogo. Hajakuacha katika adhabu yako, katika ghadhabu, katika yale unayoyapitia, adha zako. Anapenda hili neno, Mungu wategemeza wote waangukao, wote waangukao, wote waangukao.
Ameanguka katika biashara yake. Kwa sababu kuanguka usiwe tu na ile connotation ya kwamba ameanguka ni mojawapo, ameanguka kwenye dhambi ni mojawapo, ameanguka kwa imani. Ameanguka kimaombi, alikuwa anaomba masaa mawili, anaomba dakika 2. Sasa uwainua, uwategemeza, maanake kwa sababu Mungu ni Mungu anayependa tutoke katika utukufu kwenda kwenye utukufu mwingine. Sema amina. Upo salama kwa sababu tumaini lipo, na tumaini lipo juu liko kwa Yesu Kristo. Unapomwendea Mungu unayetaka asikie hoja la maombi yako, au tunapomwendea Mungu ambaye tunataka asikie hoja ya maombi yetu, tunamwendea alafu hatuna matumaini kabisa. Naenda kwa mjomba bwana akanisaidia, lakini sina tumaini kama atanifanyia bwana, kwa sababu yeye mjomba yule mkono wa birika kweli yule. Sasa kwa nini naenda kwake kama ninajua kwamba ni mkono wa birika? Ndio maana I believe, naamini ya kwamba, ninaamini, nashawishika kusema kwamba Mungu, I think tunapoanza mwaka tuinuke na tumaini jipya, ili tuwe na maombi mapya yenye nguvu mpya. Tumechoka, tumekata tamaa, hakuna tumaini, japo yupo katikati yetu. Tutambue yupo. Anachohitaji tu tuinue tu kichwa. Nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Nitainua macho yangu. Kwa nini niendelee kuangalia chini? Kwa nini niendelee kulia? Kwa nini niendelee kufadhaika? Kwa nini niendelee kuwashtumu watu? Sasa Mungu, ninaenda kuinua macho yangu nikutazame wewe, maana pekee wewe peke yake. Sio mascientist wa Amerikani. Peke yake. Ndio maana napenda kile rais wetu amekuwa akisema, umupende usimupende, lakini napenda. Kwa sababu kila anachokisema anatuelekeza kwa Mungu. Anatuelekeza kwa Mungu. Yeye pekee ndiye atakayeweza. Na Daudi alikuwa anajua siri hiyo. Amepitia, ametengwa, ametukanwa kwa watu ambao alikuwa anawaombea, anafunga mpaka anakonda, anasema mwenyewe hata mbavu zake zinahesabika. Lakini anasema hawa, lakini ndio wananitenda jeuri, hawa ndio wananiumiza. Lakini alipokuwa anaendelea kuangalia yale yanayomzonga, tumaini lake anaona linateteleka, akasema hebu niinue nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wako katika hili. Sio msaada wa mwanadamu, inahitaji extra supernatural help, msaada wa kiungu. Hapa sihitaji, huu sio msaada unaotakiwa mjomba aingilie kati, ni msaada tu wa Mungu. Hapa sio msaada wa kibinadamu, sio msaada wa kielimu. Unajua kuna mali, kwa mfano kama sasa hivi, yani elimu za wasomi zimegota. Kuna dawa ambao walifikiri ita nani, mmesoma hiyo? Walifikiri itaanza kufanya kazi. Wamefanya majaribio, imefeli. Walikaa, wamepukua maprofesa wa maprofesa. Na vitabu vingine vilivyo vikubwa kama urefu wangu pengine. Wakapukua pukua. Lakini aliyeweka akili mule amewekwa pembeni. Anawaambia wangefanya tu 1 2 3 lingekuwa hivi. Lakini Daudi alikuwa ni mtu, nitainua macho yangu. Kumbe kuna nguvu katika kuinua macho. Kuna nguvu katika kutazama. Wana wa Israeli, hesabu narudi, atakaye tazama, manake atakayeinua macho yake atazame. Atakayeinua macho, umeinama sana. Umeinama sana. We mpaka sasa hivi wengine wanainama sana. Unaona aibu? Unaona aibu, unaona aibu, angalia, niangalie. Umeinama sana. Yaani kila mara ni kuinama tu. Kila unapoangalia chini ni udongo kwa udongo. Inua macho yako, utazame mlima. Msaada wako utatoka wapi? Msaada wako uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndiye tumaini letu. Yeye ndiye tumaini lako. Sema amen mara mbili tatu. Usisinzie. Umesema umejua kwa nini ulikuwa unasema amen?
Umesema kwa sababu nimekwambia au umesikia nilichokisema? Kwa sababu walokole wanapenda kuelekezwa tu. Ndio maana nikileta hapa nyoka kama unataka upone nyoka nikusolokeshe. Nyoka kula. Nasema tu amesema nga, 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 nga. Hata kupima. Yawe akainuke Bwana. Arahashi akakutegemeze wewe uliyeanguka, akanyosha mkono wake na akakuinue, na unainuka leo. Upo salama kwa sababu tumaini lipo, na tumaini haliko nje ya mfumo wa yale unayoyapitia, liko katikati, na tumaini lenyewe ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, tumaini la maisha yako, familia yako, Tanzania, dunia, Yesu. Oh, tusome kidogo alafu tutamalizia. Upo salama, tumaini lako, tumaini lipo, tumaini lipo. Baramandos kabaya sarianta. Mimi naona tu mimi sasa nitaenda kwetu Kilimanjaro, kwa sababu Mbeya hakuna matumaini kabisa. Ukienda na mtazamo huo huo, ndio Mount Kilimanjaro itakufukia kabisa. Afadhali uko karibu na Mount Loleza huko. Ukienda na mtazamo huo, unajua mtu kama amehitimisha katika mfumo wake wa kimaamuzi kiakili ya kwamba siwezi kabisa nikafanikiwa hapa nilipo Mbeya, siwezi kabisa sikafanikiwa. Akienda Dar es Salaam, ni kweli anaweza kauza mara mbili tatu ngapi, lakini kama ule mfumo bado upo, bado tu nako kule, atasema naona Dar es Salaam ndio kabisa, kwa sababu nakaa Tegeta, alafu nafanyia biashara Kariakoo, napanda magari mangapi sijui, matatu, napanda matatu Mbeya kule angalau nilikuwa natembea najificha ficha, nafanya maombi ya kutembea. Nikitoka nyumbani kwangu napita pita vichochoroni, mara niko Uyole, nina kitambaa changu napukuta nini vumbi. Lakini Dar es Salaam kutembea kwa mguu ni shughuli, na ile joto. Sasa kitu gani Mungu angesema na wewe kama hautaamua kwa akili kuinua kichwa chako na kuangalia nyoka wa shaba? Utakufa tu. Kwa maana ni kwamba lile ambalo limekuzunguka Mungu analeta suluhisho leo. Kama utaendelea kulialia na kung'ang'ania chini, hakika litakutesa. Sitabiri. Ile naongelea kulingana na neno. Kwa sababu akasema kwamba maana yake ni kwamba kama hautaangalia utakufa. Ukiangalia utaishi. Chagua kuishi, chagua kuangalia. Tumaini lipo. Lipo. Katikati ya COVID lockout sijui nini, lipo tu. Hata katikati ya ukimwi vitu vingine vielezwe sasa hivi kama vile vimeshaondoka. Yaani uchumi mfano, uchumi unaenda dunia nzima, uchumi virus tu, yani ime. Yohana 3 mstari wa 14. Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 14. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu huna budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Ehe. Kama alivyoinua Musa yule nyoka kule jangwani, ndivyo hivyo hivyo mwana wa Adamu ilibidi atatakiwa ainuliwe, ili kila mtu, umeona hapo sharti, atainuliwa mwanadamu, lakini lazima kila mtu Afanye jambo ili kila mtu atakaye nani? Atakayemwamini, kila mtu atakayemtazama, kila mtu atakayeinua kichwa chake, kila mtu atakayesema Yesu Kristo, wewe ndiye tumaini langu. Nimemjaribisha mjomba, mwisho wa siku amechoka. Unajua mwanadamu ana limits. No matter how, hata awe vipi, hakuna mwanadamu asiyekuwa na mipaka yake. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na mipaka. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na mipaka. Anaweza akakusaidia ya pili, ya kwanza, ya tatu, ya nne ukienda anataka angetamani akusaidie, lakini kwa sababu nimezoea kila mara ninapoenda ananisaidia, akaniambia Bwana sina, sitamuelewa. Hata kama na shida zake asema Bwana kwa sasa hivi sina Bwana, labda tusubirie baada ya miezi mitatu. Mjomba unajua itakiwa kesho. Hiyo ni kwa sababu nimemzoea kila nikienda. Ndio ilivyo mwanadamu. Na wakati mwingine ndio Mungu anapotufundishaga. Ukienda we tegemezi kwa mtu, kuna kipindi Mungu sasa anaanza kutaka wewe uanze kumwangalia. Tuseme amen. Tumaini likiwa kwa mwanadamu, hakika akiondoka. Hebu tugeuze magari yetu ya safari na kuanza kuelekeza katika msalaba wa tumaini na dhabihu iliyokuwepo pale ambayo haipo sasa hivi. Alishafufuka, anaishi, ni mfufuka saizi. Yeye ndio tumaini katikati ya giza hii. Yeye ndio tumaini katikati ya yote unayoyapitia kisiri. Sema ninayoyapitia kisiri. Atoa sauti, ninayoyapitia kisirisiri. Hakuna uliomwambia, yeye ndio tumaini. Unganika naye, anza kumuhusisha, inua kichwa chako, anza kuona, anza kutazama. Ribashaka aliwaambia atakayetazama. Unajua kutazama na kuona ni tofauti. Maana yake Mungu akasema tu hata ukitazama tu, hata kama hujaona nguvu iliyoko nyuma ya nyoka, lakini ukitazama tu utapona. Haleluya. Wakarabashaka. Sasa nisome kwanza mstari wa 14. Kama vile Musa alivyoinua nyoka, vivyo hivyo mwana wa Adamu labudi ainuliwe, ili kila 15, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Wow, tumaini lipo kwa Yesu. Hebu jisemeshe, tumaini lipo kwa Yesu. Jisemeshe mwenyewe, tumaini langu liko kwa Yesu. Jisemeshe usikie, jisemeshe usikie mwenyewe. Jisemeshe usikie mpaka niseme basi. Kuanzia leo inuka. Utakuwa salama kwa sababu tumaini lipo. Na tumaini liko wapi? Alipo katika baba yako mkubwa, alipo katika no, alipo katika udongo, lipo kwa Yesu Kristo. Lipo kwa Yesu Kristo. Lipo kwa Yesu Kristo. Lipo kwa Yesu Kristo. Kuna uhitaji wowote? Tumaini liko kwake. Leo nitainuka. Sio nitainuka, ninainuka. Nitamuona yeye katika mazingira yangu. Nitamtazama yeye katika giza langu. Maana yeye ni nuru katikati ya giza, na nuru ng'aa katikati ya giza. Huyo ndiye Yesu Kristo.